Taka nini sisi tukupe? Single mothers twakupenda kwa kweli. Ukitoa neno sisi tuko tayari. Mr. Chairman, twakupa yote unayotaka.
Haujambo na karibu katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Asante sana kwa kujiunga nasi popote pale ulipo, na leo hii kwenye meza yetu nipo na mgeni. Ningeomba ajitambulishe yeye ni nani, anajishughulisha na nini, ili tukaweze kujifunza mengi katika kipindi chetu cha SPC, Single Parenting Challenges. Usiende mbali. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Lemick Tsuma Kazungu.
Okay.
Hilo ndio jina langu, lakini watu wamezoea kuniita DJ Magana.
DJ Magana.
Sasa hiyo wameongeza bana, naitwa Mr. Sherehe.
Mr. Sherehe.
Mr.
Makana sasa hivi waonekana umetoka kupiga sherehe sababu eh?
Sherehe. Sasa unajua saa hii bana, watu wengi sana wanapenda sherehe. Hakuna mwenye hapendi sherehe.
Okay.
Kila mmoja anapenda sherehe, hususan na mambo yenye nafanya mimi sasa ni mambo ya starehe, mambo mengi sana. Yaani mimi kwenye kazi zangu, kwenye ukuaji wangu, wote nimelelewa, yani biashara zangu ni hizo za starehe.
Naam.
So
Ulianza lini katika safari yako ya DJ?
ni kitambo, niko kama miaka 10, kama 15 hivi saa hii.
DJ wako wanafanyia wapi? Ni kwa katika hizi madisco hizi za kwenda masherehe masherehe, kama ni mazishi ama ni kwa klabu, huwa napiga wapi mostly?
Mimi nimeanza huko nimeanza kwenye madisco. Nilivyocheza kule kwenye madisco, baadaye sasa nikatoka huko, sasa hii niko kwa clubs.
Uko club gani?
Sasa hii niko pale 7D Market Village.
Okay, Market Village. Alright, mimi nimeshukuru sana kwa kututembelea katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Nataka tuzungumzie kuhusu swala zima lako la DJ, changamoto ambazo umeshaipitia katika toka uanze kazi yako DJ, ni changamoto gani ambazo umepitia ambazo hauwezi zisahau katika maisha yako?
Changamoto ni nyingi. Changamoto hususan ni Malindi. Mimi nazungumzia kuhusu Malindi kwa sababu nimefanya kazi Malindi.
Malindi,
Changamoto ziko Malindi ni kuhusiana na mambo na mshahara,
Naam. Sorry.
kuhusiana na mambo na mishahara mabosi, namaanisha mabosi. Alafu pia changamoto lingine huwa ni kwenye kazi yetu pia sisi. Kuna changamoto. So hizo changamoto mbili. Changamoto ya kwanza kwenye mshahara. Unapata sahii Malindi clubs ni mingi sana. Hata wanafukuza na makanisa, ziko mingi sana. Lakini sasa shida iko pale ni mshahara wenye tunalipwa sisi kama ma DJ wa Malindi.
Naam.
Mshahara kidogo sana.
Okay.
Unakuta mtu anafungua club yake. Ile klabu imekosti karibu laki za kuhesabu ama milioni.
Ama milioni.
Yaani ni pesa mingi. Lakini sasa mwanzo akitaka kulaunch kitu ya kwanza, anatafuta DJ kutoka Nairobi ama Mombasa.
Bali,
Sana sana Nairobi. Anakuja ana launch pale.
Na anamlipa pesa nyingi.
Na ukifuatilia sasa DJ nini pale anaweza kuwa amelipwa almost karibu 90,000 ama 80,000. Lakini wewe sasa wanataka ukulipe pesa duni, yani kama shilingi 10,000, 12,000.
Hasa hiyo 10,000 ni ile kwamba ni ya mwezi, ni ya weekly, ama ni ya ile siku ukienda kupigisha unalipwa unaondoka, ama ni
Ma DJ wengi sahii hapa Malindi wanalipwa kwa mwezi. Oh, kuna wale wengine wanalipa kwa siku, lakini wengi sana wanalipwa kwa mwezi. Sasa unapata hapa Malindi yani hata kulikuwa na DJ mwingine alikuwa ametoka Kisumu, dem mwingine anaitwa Corazon.
Naam.
Nimeona pia ameingia kwa mitandao ameongea sana kuhusiana na mambo na ametukana sana by the way. Ametukana akasema DJ wa Malindi wanabebwa vibaya, yani wako vibaya, yani wanabebwa vibaya sana. Ushaona? Lakini sasa nikifuatilia ile story venye iko ni kweli, kwa sababu utakuta yani kitu kidogo yani chenye ambacho sisi pia vijana wa Malindi tunajiangusha nayo. Utapata yani wewe unaenda kuomba kazi mahali, unapata pale mahali kuna mwenzako. Lakini badala uende na vitu zako zenye ambazo zitakusaidia wewe, wewe unaenda pale labda unajiona kama wewe ni mzuri nini na nini, hata bei pia unapunguza ili hali yule mwenzako asipate ka.
Okay.
Ushaona sasa. Sasa wale mabosi pia wanafuata advantage na pale, kwa sababu watajua huyu sasa Hata nisipomchukua huyu na huyu amekuja mwenyewe na anataka shilingi 9,000 na huyu hapa namlipa 15,000. Sasa hizi pesa zingine nitakuwa nimesave. Sasa hapo ndo Malindi ma DJ wengi sana tunafeli.
Okay.
Hiyo ndo changamoto kubwa.
So kama tuko pale kwa ma DJ, kwa changamoto za mabosi. Kuna swala ambalo lilikuwa lina wasanii wa Malindi walikuwa wanalizungumzia kwamba ma DJ wa Malindi ndio chanzo cha kufanya sanaa ya muziki kurudi nyuma ama kudidimia. Je, ni kweli swala hili kama nyinyi ndio mnarudisha sanaa ya Malindi nyuma, hamtaki kucheza ngoma za Malindi?
Mimi siwezi sema ni kweli ama si kweli. Naweza sema kama 50-50. Inaweza kuwa niko na ukweli ndani yake kwa sababu hususan ukiangalia kama matamasha. Unajua mimi kitambo ni kuchezea ngoma zako. Kitu ya kwanza bana, wewe mwenyewe unajua sasa tunacheza hit after hit. So ngoma nyingi sana zinachezwa ni za Tanzania. Hapa Kenya kidogo kidogo, hata genge tuna sahii kidogo imeanza kushuka.
Imeanza kurudisha.
Lakini sasa unapata ngoma nyingi sana zenye ambazo zinachezwa ni za Tanzania. Lakini tuki hususan na hilo swala lenye umesema ma DJ wengi tumefelisha wa wasanii wetu wa Malindi. Kwa hiyo ni ukweli kwa sababu kwa mfano sasa mimi tayari sina ngoma yako, sikufuatilii, sijui ngoma yako naipata wapi. Ushaona? Ni vigumu sana kucheza. Isipokuwa sasa kwenye baina ya msanii na DJ ni watu wawili wanafanya kazi moja, lakini isipokuwa sasa kila mmoja ako na partition yake.
Mmoja. Okay.
So kama mimi kama ni DJ nafaa kama hata unajua msanii anafaa kuwa na tamasha. Pale pale kwa takana kuwe na DJ mwenye ata entertain.
Je,
Sasa wewe kama mimi umefanya tamasha lako, umechukua DJ kutoka Mombasa aje akuchezee, wewe unatarajia mimi nikuchezee ngoma zako sasa. Maana yeye atarudi kwao, utabaki na mimi hapa Malindi.
Ni kweli.
Sasa wewe niambie sasa, nitachezaje sasa ngoma zako wakati wewe kwenye kazi unafanya na mwingine, alafu mimi sasa ndo nitabaki pale sasa nikuchezee ngoma zako. Hiyo.
Okay, mmesikia wasanii wa Malindi hapo kwamba mlikuwa mnawekea vidole vya lawama katika ma DJ wetu wa Malindi kwamba oh, sijui natoa ngoma, DJ hachezi ngoma zangu, wakati wewe ukiweka tamasha lako unatafuta kina DJ Kaloje, ka DJ Lighter, DJ Bunduki ndio unakuja pale kwa launching ya albamu yako pale. Alafu wale ma DJ wakienda huku nabaki na kina DJ Maganga, kina DJ wengine ambao wako hapa Malindi, unataka wacheze ngoma zako kwa klabu yao. Unaona? So hapo ndo watu tunafeli. Tujuane sisi kwa sisi mwanzo hapo Malindi. Kama uko Malindi, ita kina DJ Maganga hapa, Magana, waje hapo wakuchezee mziki wako, muinteract pamoja, mfanye kazi pamoja, ndo mtainuana. Tukaachana na masuala ya DJ. Mimi hapa huwa niko na kipindi cha single parenting, SPC Single Parenting Challenges, watu ambao wanaishi na watoto wao peke yao wakati wameachana, awe baba awe mama.
Yeah. Ndio.
No, sasa kuna vijana ambao wanasema usioe single mother, sijui wana tabia mbaya, wanakuwa na hivi na hivi.
Ndio.
Wewe kama kijana, sijajua kama umeoa, uko na bibi, sijakuuliza. Ningependa ujibu ile swali mwanzo, umeoa, uko na familia?
Mimi nilikuwa nimeoa.
Naam.
Kwenye changamoto ndio nimekwambia kazi zetu mara kwanza kama umenipata nimekwambia niko na kazi zetu ziko na changamoto mbili. Hususan mambo ya mshahara ile tumelizungumzia, alafu sasa changamoto nyingine inakuja kwenye ndoa.
Mshahara, umezungumzia.
Unajua DJ bwana, DJ ni mtu mwingine tofauti sana. Kwenye usipokuwa na akili kwenye kazi yako huwezi kaa na mwanamke.
Okay.
Kwa sababu pale kwenye ukumbi wa mastarehe unajua kuna wanawake tofauti tofauti.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna wale wenye ambao wanakuja kama vile mnasema ma single mother, kuna wale wengine wanakuja wenye hawajaolewa, kuna wengine wanakuja mashuga mami. Kwa hivyo wewe ukijitoa kwa mtego huu bado unajipata kwa mtego ule.
Unakuwa mtego huu.
Ukijitoa pale unajipata pale. Kwa hivyo changamoto ziko. So mimi nilikuwa nimeoa nikazaa mtoto mmoja msichana.
Naam.
Lakini kukuja kukatoka makosano baina ya mimi sasa na mama mtoto, ikabidi tukaachana.
Na mama watoto.
Lakini sasa tulivyoachana, by the way imeniuma sana. Tulivyoachana yeye alijikata na mambo zake, nikajaribu kumtafuta akawa hapatikani na simu. By the way tukafikia mahali sasa tukaja akanitafuta baadaye, hususan masuala ya mtoto, tukaanza kuongea kuhusu mambo ya mtoto, tukarudia tena communication. Nilivyojaribu kumrudisha nyumbani Hapo ndo kwa na kizungumkuti kwa sababu yeye alikuwa ni kama amemove on.
Ameolewa huko kwingine ama alikuwa ana date maybe.
Labda yani sijajua bado nilikuwa nafuatilia, lakini ukimfuatilia sana ni kama kuna boy fulani mwenye anaendelea naye. So mimi sikutaka ile niweke msisitizo. Unajua kwenye mapenzi bwana hakuna kulazimishana.
Kulazimishana ni kweli.
Ukishalazimisha mapenzi basi mwisho wa siku utapata wewe ndo yanakuumiza kuliko yule mwenzako.
Kabisa.
So ikabidi nimpe time, venye ame move on nimpe time, labda pengine atajifikiria kwamba mimi ni kweli, lakini niko na mzazi mwenzangu tumezaa naye, kuna mtoto anahitaji na malezi ya baba na mama.
Ya baba na mama, naam.
Sawa, mimi nitakubali hata leo hii, hata akitaka kurudi mimi naweza tukakuja tukakaa tukazungumzia swala na ikawa niko sawa. Lakini sasa shida yenye iko pale nyingine ni upande ile ya changamoto umesema kuhusu mambo na masingle mother. Hilo swala mimi sikubaliani nalo kwa masingle mother wanaharibu ndoa za watu sana.
Kweli.
Wanaharibu ndoa za watu.
Kivipi yani mtu ambaye pale anakusikiza pale, naomba ufafanue ma single mother wanaharibu ndoa za watu kwa njia gani?
Single mother mwanzo kitambo venye unavyojua mimi, single mother alikuwa wakati wa babu zetu, alikuwa ni mwanamke mwenye amefiliwa na mume wake. Ndio huyo mjane sasa. Sasa tukija kizungu kizungu huko ndio utapata unamta single mother. Ni mtu mwenye amefiliwa na mume wake. Lakini masingle mother wa saa hii hawajafiliwa ndugu yangu. Wanaume wao wako vizuri, wako barabarani wanapishana nao, lakini wanasema kwamba hawana wanaume. Sasa single mother ni mwanamke hatari sana. Mwanzo mimi nikishajua kwamba wewe ni single mother, huwa naona kama ni mwanamke hatari sana. Kwa sababu kitu ya kwanza, yeye hana mwanaume mmoja. Nikakwambia sasa yeye akishafika pale anajua huyu haezi niposti kwa sababu ni mwanaume wa mtu. Sasa pale pale ndo anapata advantage kwa sababu yeye atakuwa anaweza kujitanua kwa mwanaume huyu, mwanaume huyu. Maanake ukichunguza hata wale wanaume wanaoenda kwa ile single mother pia yeye anajificha ficha. Hezi janika.
DJ, wewe ushafanya kazi katika Disco Vumbi, umefanya kazi kwa klabu.
Ndio.
Hebu nielezee yani experience yako ambayo umeona kule kwa madisco na klabu, masingle mother umeona wako na tabia gani huko yani?
Single mother kwenye disco Vumbi si rahisi mpate. Kule utapata wanajiita maoza. Maoza ndio wako kwa madisco. Kwa disco, lakini kule kwa club sasa, kwa club sasa ndo utapata masingle mother wako pale.
Lakini kule kwa klabu wengi kushinda wasichana.
Pale masingle mother. Mwanzo siku hizi mwanangu masingle mother yani huwezi muelewa. Wako vizuri.
We.
Wako vizuri kwa sababu yeye ana date na mwanaume, wala mabazua wako na pesa zao, mtu ana pesa zake. Sasa yeye ako vizuri kwa sababu hana mwanaume mmoja, si wawili. Kwa hivyo yeye pesa ako nayo. Kwa hivyo wewe unaweza muona leo ameweka design ya nywele hii, leo ako na nguo hii, kesho ako na nguo hii. Na ni wazuri, wamevaa smart, wamepiga ma makeup zake. Wewe mwenyewe utamfuata kwa sababu amekaa pale, amekuja kutegea. Single mother anaweza ingia klabu pale anunue kama na wanajuana. Ndugu yangu wale watu ni kama wako kwenye chama, wanajuana
Ehe. Wewe ushafanya kazi hapo Malindi na unajua vizuri sana.
vizuri sana, wajua. Ni vile sasa hata naweza kwambia huyu huyu, lakini sasa hao watu wanajuana kwa sababu unaona ukienda kwa club utapata anaweza nunua tuseme kama sida, Tusker sida pale, ama anunue kama ni Tusker Light ama nini Guarana aweke pale kamoja tu kauchokozi, lakini pale anajua kabisa ametarget. So mwanaume akiingia pale, wewe si umekuja bao na kerere yako, umekuja pale na pesa vyako, pale pale ndo unachinjwa pale.
Naam. Naam, naam, naam. Umegongwa.
So ukimfuata, oh, asi tu yeye amejitegesha tu pale. Ukimfuata pale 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 ndo utakuwa sasa umejipeleka mwenyewe. Wengine hata ufuata hata ma DJ watafuta, wewe vipi bwana? Kama kuna kuko fresh nipigie simu.
Okay.
Ambia basi poa, leo kuko poa. Unajua sometimes klabu kwa hakufanani. Kuna siku kuna kwa chini, kuna siku kuna kwa juu. So mimi anakupigia simu akwambia wewe bwana, vipi huko kwenu kukoje? Ambia ah, huko basi fresh. Yaani wako, yani wale, yani mimi nawachukulia tu kama yani wale wa prostitute wengine, lakini isipokuwa sasa wale sasa tunaweza sema tuweke high level yao, yani hawako tu, kwa sababu wale wanajiuza, lakini sasa kujiuza kwao ni tofauti na hao wengine, lakini wale wale wote tu wanaenda na yani wanaenda na matarget zao, si wale wanajiachia ati mtu yoyote tu achukue, hawako hivyo.
Na wale, okay. Wale wanaenda na kiheshima.
Wale wanajiweka kiwango chingine, yani kama wame upgrade hivi kwa kiwango chingine.
Je, unaamini kama kuna masingle mother ambao ni wazuri kule nje ambao wanaweza oleka mpaka akakuwa bibi ya mtu na akatulia?
Ndugu yangu, single mother mwenye ni mzuri wapi?
Utampata wapi? Kwa sababu once unajua, hebu turudi tuongee kuhusu na tuhusiane na neno single mother. Unajua single mother ni mwanamke mwenye ako na watoto. Anaweza kuwa ni wawili ama mmoja.
Ama watatu.
Sasa yule atatuliaje yule wakati yeye ako na mtoto ambaye yule mtoto ni amtafutie chakula? Kwa sababu wengi ukiangalia hao wanaume wengi hawashughulikii watoto wao. Wamemwachia mama, mzazi mwenzake amemwachia watoto na yeye anashughulikia nao. Yeye hashughuliki na watoto. Kwa hivyo tukirudi pale nyuma sasa, tukiangalia single mother ni mtu mwenye ambaye analelea mtoto peke yake. Kwa hivyo ile kazi anaifanya kutafuta mwanaume huyu, zile pesa anatafuta kule kwa mwanaume ni majukumu yake yeye, tena bado na nani? Na mtoto pale. Kwa hivyo
Lakini ukumbuke kuna masingle mother ambao wanajituma pale nje, yani anachapa kazi, yani anahakikisha kama amefungua kama ni grocer ama yuko pale sokoni ama anauza samaki, ama hata kuna wengine pale wameenda Warabuni pale wanatafutia watoto wao. So unaona kuna single mother ambao ni wazuri.
Haya, ngoja sasa tuende. Kama yeye ni single mother ni mzuri, hata afungue saluni, afungue boutique, hata tulia na mwanaume mmoja.
Ehe. Eh. We.
Na pale sasa hapo hapo, kwa sababu yule ni binadamu ana hisia, kwa hivyo yeye atatulia na mwanaume mmoja.
Eh. Eh.
Ile time akitaka mwanaume ni ampate. Na yule mwanaume anadeny ni mwanaume wa mtu.
Okay. Eh.
Kwa hivyo ile time anaweza kuwa yuko kule. Yeye amewapanga kama sita. Leo akikosekana Abdalla tuko na Shebani, akikosekana Charo tuko na Kazungu.
Eh.
Yaani yeye amewapanga. Na wale pia ambao wameenda Warabuni, mwanzo wale wameenda Warabuni ndio wabaya kabisa.
Okay. We.
Usidanganywe na mtu. Ushaende tu ushapatana nao watu we ya.
Bado. Eh.
Watu wanalia bro. Ukiwa na mwanamke wako mwenye ameenda Warabuni kutafuta maisha, ndugu yangu, akirudi huku bado mko nyote mmependana hivi, wewe omba Mungu sana.
Eh. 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 Nashukuru Mungu.
Omba Mungu. Maanake kule sasa yani wale ndo wameenda kule wamejanjaruka sasa, yani ndo wamekuwa yani wamejua pesa ni nini.
Mhm.
Unajua kitambo mwanamke alikuwa hajajua thamani ya pesa.
Yaani kwa anaitwa kama housewife, anakaa nyumbani, mwanaume anatafuta, anamletea kila kitu pale, yeye ni mambo ya pale nyumbani. Lakini sasa hii,
Sasa hii yeye anajua pesa hata kuliko mwanaume. Wewe hata wewe ukitafuta ile pesa ukimpatia yeye ndo anapanga.
lakini ona uchunguzi mimi nishafanya katika huku Malindi ama huku Coast saa hii, ukaangalia idadi nyingi wale wa mama, wale wasichana ama wale masingle mother ndio wako na viwanja na maploti na wamejenga kushinda wale wanaume. Ushajua hicho kitu kama hicho?
Ni sawa wajenge, sawa wajenge wa maploti, hata ni sawa hata uwe na magari kabisa. Kama wewe unapata mshahara wako 40,000. Pale unapanga 20 unampatia mama mwenye nyumba ndani ili ulinde ndoa yako. 10 ni zako za matumizi. 10 zingine single mother unampatia.
Single mother.
Wewe ni mwanaume mmoja. Single mother ako na wanane.
We 8
Kwa mwezi ako na ngapi? Na bado yeye ako na nini? Ako na biashara zake zenye umesema wewe kama ni saluni ni nini.
eh eh.
Sasa wewe atakunambia wewe unaweza mfika wewe. Maana wewe unapata 40 yeye ana 80.
Oh. Mm.
Tena mbali na ile biashara yake.
Na biashara hiyo.
Tena mbali na starehe. Kuna wengine wamenunua paka manguo nini ni ya choki. Unajua by the way wanawake bwana, si wenzetu kweli. Hachoki.
Wewe hapo basi umenigonga basi, umenifanya mpaka nakuwa na wasiwasi.
Hachoki. Hachoki. Mimi nilikuwa nakwambia Mr.
Eh,
Chairman, nilikuwa nakwambia bana, wanawake single mother ni mwanamke hatari sana.
eh. We.
Na bado yeye akipatana na wewe yeye atajifanya kama yeye ni mnyenyekevu, yani tangu achane na mwanaume wake, yani hajaye mwanaume.
Eh, mholi hajakuwa na mtu mwingine.
Yeye anaweza kwambia maneno, jua hata wale sijui kama wanaandika mahali ni wajanja. Yaani wanajua kuongea.
Eh.
Akipatana naye anakwambia mimi ni kweli lakini mwanaume wangu.
Mm.
Tena yeye hata kama yeye alifanya makosa kule ndo akachana hasemi.
Niko eh, hasemi.
Mimi naongea ukweli sasa leo hii.
Eh.
Mimi naongea ukweli. Mimi nilipoachana na bibi yangu, mimi ndo nilikuwa na makosa. Kwa sababu changamoto nimekwambia kuhusu kazini kwangu.
Kwa kazini
So mimi nilikuwa na date mwanamke mwingine nje. Na ule mwanamke akakuja ule alikuwa anajua kwamba nimeoa. So by the way hata yeye naye alikuwa single mother. Ndio mimi nimewachukia sana watu.
eh.
Sasa alivyokuwa anajua sasa kwamba huyu ashaoa, na mimi nilikuwa namwambia kabisa mimi nimeoa, niko na bibi, kwa hivyo chenye nakuomba kama tutaendelea sawa, tuendelee, lakini ujue mimi niko na nani?
Na bibi na kuna mtoto.
Niko na bibi na niko na mtoto. Yeye akasema haina shida. Hilo swala limeisha. Lakini bora na wewe nisikupate na mwanamke mwingine, awe ni bibi yako peke yake.
Peke yake.
Nikamwambia ni sawa. Sasa ili tukaendelea kama mwaka hivi. Ilipofika mahali alikuwa ananibeba vizuri, maana mimi nilikuwa si unajua nakesha kazini. Kwa hivyo pale kazini kwa tunatoka saa 9. Kutoka saa 9 tunaenda kwake.
Tunakaa kwake mpaka kama saa 12 ama saa 1, natoka kule na kuja nyumbani. Bibi anajua kwamba mimi nimeenda. Afu bibi alikuwa kazi pia yeye.
Umetoka kazi.
Kwa hivyo alikuwa na wakati mzuri wenye ambao pia mimi naweza kaa na yule na nikae na yule. Sasa ikafikia mahali huyu mwanamke mwenye alikuwa ni mpango wa kando akawa amefikia mahali anataka kukaa kama yeye.
Ndo mwenyewe sasa.
Ndo mwenyewe sasa, yani mapenzi yamekolea sasa hapo. Na yeye tulikuwa tunafanya sote pale Chicks. So yeye alikuwa ni waitress pale, waiter. Sasa akabidi wakati nimetoka huku sasa nimeenda pale nikafikiria huyu atanisumbua huyu. Nikamwambia, nikaomba nitoke pale kazini. Na sikumwambia, mimi nilimwambia mimi nimepata kazi mahali kwingine, wacha nitoke. Kukaa mbali na yeye at least ni avoid nyumba yangu huku nisivunje. So nilivyoongea na yeye ni bosi pale, bosi akaniambia ni sawa, nikawa nimeshatoka sasa. Yule mwanamke akaniulizia mpaka akajua mahali nilipokuwa nimeenda. Nilikuwa nimeenda Gongoni, kulikuwa na kile mwingine ilikuwa inaitwa DD.
Kwa bosi wako sasa.
Nilikuwa nimeenda kwa bosi mwingine.
Okay.
Klabu nyingine ilikuwa inaitwa DD, iko pale Mjana Heri pale. So nilipoenda pale sasa yeye akafanya means huku mpaka akanijua mahali niko. Akanifuata. Sasa mimi nilikuwa nimerent nyumba nakaa kule kabisa.
Na wife wako.
Wefu alikuwa Malindi, lakini mimi niko kule.
Okay.
Sasa yeye akafanya means pale mpaka akafika. Na sikuwa mimi nimejialati, sikuwa najua nakuja yeye. Sasa akakuja akapata pale, alikuja jioni, akanipata pale niko pa kazini. Akakunywa pale, akaniambia basi unajua mimi leo naenda kwako. Sasa mimi nilikuwa nimeamua tayari kujitoa kwenye ile sikuwa nataka ile mahusiano yaendelee tena, nikawa nimeamua kujitoa.
Ile mahusiano.
Lakini sasa yeye sasa blanda zaidi alivyokuja kule akawa anataka sasa mahusiano yaendelee, si yaishe, yaendelee.
Yakaishe ehe.
Sasa mimi nikamwambia hiyo haitawezekana. Tuligombana hiyo siku, alafu ilikuwa usiku, nikamwambia wewe itabidi bana ulale. Kesho uende zako. Sasa mimi nikumuonyesha ile inadi sasa. Kajua huu nikilala naye sasa, nikifanya mapenzi na yeye basi itakuwa ile kesi nishaisha.
Basi.
Sasa nijikaza kiwanaume pale mpaka asubuhi. Hakuna chochote kilifanyika. Nikamwambia asubuhi, sasa asubuhi ndo ako na hasira kwa sababu alikuwa amekuja na target zake na zimefeli. So akawa na hasira akanambia, sasa wewe kwa sababu ya kuwa sasa umenifanyia hivi, hii ni madharau sana. Mimi nitatoka hapa mguu wangu mpaka kwa bibi yako.
Na alikuwa anajua mahali bibi yako yuko.
Sasa namjua.
We.
Nitachukua mguu wangu sasa nitafanya inadi. Yaani hiyo itakuwa ni kama ni kazi umenipea. Nitaenda mpaka huko nihakikishe kila kitu chenye tulifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka hii ya leo.
Bibi yako anajua. Alitoka hapo akakuja kweli. Mimi sasa kwa ile hasira nikamwambia wewe kama utaenda wewe nenda.
Nenda.
Kwa nini sasa mimi nilikuwa ni mtu mzima yule ameshazaa anajua maisha. Nikaona tu ni vitisho ananitisha lakini hataenda.
Hataenda.
Yeye kumbe ameenda kweli bana. Akaenda akamweleza hapo kuna mapicha tumepiga mimi na yeye tukiwa bichi tu.
Yuko nazo yeye sasa.
Ako nazo kwa simu yake, akamuonyesha kila kitu. Akamwambia kama hivi ninavyokuambia nimelala na bwanako huko. Saa hii nimetoka kwa bwanako.
We.
Sasa mimi bibi yangu naye nipigia simu akanyamaza. Mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwa wiki mara mbili. Sasa hiyo siku ilikuwa kesho yake nakuja nyumbani. Akanisubiria tu nyumbani, nikakuja nyumbani akanipokea vizuri, yani kama hata hakuna shida.
Hakuna kitu
Na mimi nilipomwona venye yuko yani nikajua kabisa hakuna shida.
Kajua tena hakusema yule.
Nikatulia. Sisi tumekula tumemaliza sasa kaanza kupewa sasa kitabu. Wa! Nakwambia ilikuwa issue, yani hiyo ni noma kwa sababu venye ananiambia wewe unakosa paka la kuongea. Lakini mwanaume inabidi ujikaze sasa. Inabidi unakataa, ni ukweli lakini unakataa. Nakataa, nakataa mpaka mwisho. Bibi akaona sasa wewe kama utakataa na picha. Si picha ni zako, ama picha nazo utakataa. Alimtumia ako nazo bibi yangu kwa simu yake.
We.
Nikamwambia basi sawa, haina shida. Sasa hiyo ikawa issue mpaka ikabidi sasa nimeachana na nani?
Na wife wako.
Niachana na bibi yangu. Na ni huyo huyo single mother. Kwa hivyo mimi nimwambia ndugu yangu ma single mother waone tu hivi yani. Wale waone tu yani.
We.
Wale waone yani usikurupukie wale watu. Wale watu tuseme yani ni watu yani kama wewe unajaribu kuwa na mahusiano nao. Piga nenda. Lakini si tu uweke moyoni kusema huyu ni wangu sijui nini. Atakuja atakuuliza my friend. Huyo kama wewe ushaoa basi wewe hauna nyumba. Labda tuseme kama wewe ni boy haujaoa ama pengine pia unaoshaoa ushatendwa kama mimi. Wife ameenda ukae pale useme basi nishapata single mother. Na yule single mother naye pia Kanyaga step nzuri ukiangalia mbele, ndugu yangu, kwa sababu once unaweza kushangaza unaekeza pochi lako kwa mwanamke mwenye ambaye hana future na wewe.
We.
Yeye ana mambo yake, wewe na una mambo yako. Kwa hivyo hapo lazima uwe makini sana.
Mtazamaji ambao unatufuatilia siku hii ya leo, tuko na DJ hapa ambaye anatuelekeza kuhusu mambo ya single mother. So kama wewe uko kijana hapo una date single mother na unataka kumuoa, uwe careful. Si wote wazuri na si wote wabaya, lakini uwe makini. Kuna jambo gani la mwisho tukiendelea kufunga kipindi ambacho unamshauri mtu ambaye kuna kijana pale ana date single mother ama hata sasa ana plan kumuoa? Una neno gani la mwisho la kumwambia kijana kama huyu?
Mimi nasema siwezi kataa vijana kudate masingle mother juu pia wale ni binadamu na pia ni watu pia.
Naam.
Kwa hivyo mimi nachokuomba, kama una date single mother, jaribu kuangalia step mbili mbele.
Okay.
Jitengeneze mwenyewe. Yaani kiuzuri usitegemee yule mwanamke, acha yeye akutegemee wewe. Ili kuna leo na kesho. Once ukija ukimpata na shida ama kuna tatizo, unaweza mwambia nenda.
Okay.
Na wewe bado uko vizuri. Si wewe akwambie nenda.
Okay.
Na akikwambia wewe nenda, basi utarudi mtaani.
Ndio hiyo sasa.
Tutakucheka.
Kuna mtu pale angependa huduma zako za DJ pale, maybe kuna hafla yake, kuna birthday, yuko na harusi, yuko na party, angependa kutafuta DJ. Kuna watu hawajui atapata wapi DJ katika hii Malindi, na tuko na DJ hapa. Unaweza waambia watakupata vipi, kama ni Facebook unajitaje, ama ni Twitter, ni TikTok, ni Instagram? Mtu yuko pale anataka kukupea kazi, anaweza kukupata vipi?
Mimi unanipata kwa mtandao wa Facebook pale, najiita Lemmy Tsuma, DJ Magana, Mr. Sherehe. Utanitafuta pale Lemmy Tsuma, utaona hapo ndio akaunti yangu ya Facebook. TikTok najiita DJ Lemi 254. Pia vile vile WhatsApp pia unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0746 81 28 50. Hiyo inapatikana WhatsApp, pia unaweza nipigia simu.
Sisi tumeshukuru kwa kututembelea katika TV zetu za BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Wakati wowote ukihitaji kukuja na kama uko na swala lolote unataka kuja kuambia wanajamii, unakaribishwa wakati wowote, unaweza nitafuta na ukaja tukaongea mawili matatu.
Ndio.
Yeah. Mtazamaji ambao umetufuatilia kutoka mwanzo mpaka tumefika tamati katika kipindi chetu cha SPC ukiwa nami Mr. Chairman, tumeshukuru sana kwa kutufuatilia. Endelea pale kutufuatilia pale katika YouTube channel BMTV Kenya, Facebook Mr. Chairman, TikTok Mr. Chairman. Endelea kushare, kusubscribe na kutufollow. Si uwe na wakati mwema.
Wataka nini? Sisi tukupe. Single mothers twakupenda kwa kweli. Ukitoa neno sisi tuko tayari. Mr. Chairman, twakupa